Sasa Linloki hapa na tuko tumerudi na episode ingine mpya kama kawa ni REGGAE ya Kinyozi.
Yes, sir. Link locks siku zombo.
Ni TI hapa hivi, Tommy Ice. Daily, si ndio? Jikawo mtu. It's another episode, another day, another beautiful, nice looking day. Another time to find a girlfriend and another time to get married.
Hiyo ni kuna tu kichwa.
Hiyo ni kuna tu kichwa kwa sababu we all know that's not the true source of happiness. True source of happiness is within you.
Eh?
Sasa huko hiyo within ni nini iko huko within?
Nini hiyo? Within ni nini?
Tuambie, fafanulie.
Sina ndani kwa ngoro.
Ati kwa ngoro.
Eh.
Sasa nini iko huko ndani?
Upendo wa Yesu.
Upendo wa Yesu. Baada nikuulize, msee ujuaga aje ati huyo mko na yeye ndio she's the one? Ama una experience?
Mi kwanza hiyo word the one, I don't believe in the one.
Mm. Una believe in?
Because if you were to say the one in specifically your geographical area, then maybe you'd be correct. But then there are also a million. So anaweza kuwa one out of the million. So hiyo mambo ya the one mwache.
Ni maoni yako.
Eh.
Mimi nilisikia ukiambiwa you are one in a million kumaanisha
Kuna wengi.
kuna hiyo sijui ni 990 what.
Eh, nine, nine, nine,
So
Sema kwa hiyo million huko among them.
nine.
manze.
Among them. Eh.
Sasa ni hujui uko namba ngapi?
Mm.
Leo tuko tunataka kubonga stories zingine za REGGAE ya kinyozi kama kawa. Unajua hapa hivi ni mahali tunapataga experience tofauti tofauti.
Yeah.
Hapa kuna kuoga na unajua kinyozi ndio inakuwa imejaa nini content.
Mm.
Mob sana.
Juu kama tuliwaambia hapa ndio mzee anakuja na mambo zake. Mtu anakapitia, anafungua roho. Hapo ndio time anapata hiyo chance ya kufungua tu roho kidogo, si ndio? Leo Vini alikuwa anakuambia hapa story fulani hapa eti oh, mteja akikuja na kitu fulani, hebu tuambie.
Mimi kwanza ni kuna clients wanakujanga hapa hivi, hata si mmoja, hiyo happen most of them. Client amekaa alafu anakuambia amekaa umemfunga hiyo gum, alafu namuuliza unataka kunyolewa aje? Anakuambia ati ninyoe tu hivyo, unaona hivyo vile iko, ninyoe tu hivyo. Sasa mimi hiyo swali inakuanga noma sana. Sijui wewe Link wangu unaiapproach aje?
Ah, mi kwanza mi chukua rudely, hiyo ni rude kwa sababu sijui kama ushai notice most of the people wenye wanasemanga hivyo wanakuanga clients wa rude.
Yeah, juu
Yani ni kaa hataki kubonga sana, but wewe umekuja kupatiwa service na hutaki kubonga sana, si ungekaa tu home surely.
manze, nimekuja kung'ara.
Na umekuja kung'ara na unataka kung'ara venye wewe unataka, so it's up to you uelezeane specifically what you want. The barber is not a god to know your past, ajue venye ulikuwa unanyolewa. So yeah, hii inakuanga swali mbaya sana.
Juu pia saa zingine unapataga ndio msee anakuja anakuambia ati hivyo venye iko, alafu unapata already nywele ishamea.
Tony anasema
So hata kuangalia hizo details zenye zilikuwa ama venye anafanywa leo, unajua saa zingine ina change. Juu haiko exact, unaona?
Yeah.
Kama una picha hatuwezi jua ilikuwa aje, unaona?
Yeah, ni 21st century bana. Hey.
So hizo assumptions mob ati yo hivyo venye iko. So ati unaiona hivyo venye iko, ni hivyo hivyo.
Huwezi kosa hata foto moja uonyeshane
manze.
Alafu unaweza pata hata amekwambia ati hivyo venye iko.
shave hivi. Yeah.
Alafu maybe umeanza kutoa na ile umepiga ile ya kutoa kila kitu ya bal.
Oh, ile bulk ya ku ehe.
Alafu unasikia tena anakuambia ati sikangi hiyo, sikangi na hiyo.
Ah, sikuwa nataka ile. Sasa unaona hapo ndo issue itokea.
So unaona vitu kaa hizo.
Yeah. So communication is key. Hata ukiona baba yako anakuuliza maswali mob.
Baba yako.
Si mnajua ama mnataka niseme barba.
Baba wako.
Barba wako. Ukiona kinyozi wako, hati ina sound weird. Kinyozi inakaa shop.
Kinyozi ni shop.
Kinyozi so na mtu akunyoa anaitwaje?
Kinyoi. Ama ni kinyoi. Yeah, zi.
Kinyozi.
Anaitwa kinyozi.
Kinyozi ni huyo mwenye ananyoa.
Kinyozi ni mtu ananyoa na kinyozi ni watu ni shop.
Ni bado.
Hapo labda tuambiwe.
Ama
So anyway, eh, Yeah.
okay, according to me, sasa hiyo ndio inaweza kuwa real answer. But according to me najuaga msee hunyoa anaitwa kinyozi. Na pia hii kinyozi mimi huona tu watu wanakuwa wameandika kinyozi. Sasa sijui kama ni shop ama ni kenye msee anafanya.
I guess kila kitu.
Kama Wanaija husema bab.
Eh.
Sasa bab ndo kunyoa na baba ni mwenye anakunyoa.
Eh.
So kwa Kiswahili kinyozi tutaishorten tena.
Hebu tuangalilie hapo, hebu tugugulie hapo hivi.
Kinyozi.
Acha to Google. But anyway, me I was meant to say like,
A place where you cut your hair.
you cut your hair.
What is the name? And the person who is cutting in Kiswahili.
I think it's a synonym. Mama tulikuwa tunaziitaje?
Ni missile.
Barber in Bamba. Eh?
Baba.
Choreni hiyo.
Baba. Wewe.
Usiseme mara mingi.
Seme sirudie tena.
Barber in Swahili. Kinyozi.
Baba, baba in Kiswahili.
Eh. Na tusema barber shop, tuseme barber shop in Kiswahili bado ni kinyozi.
Barber shop in Kiswahili.
Eh?
Eh.
Hapo tu nilikuwa mbaya.
So, iko tu sawa. Eh.
Oh, sababu shop bado ni kinyozi.
Yeah. So what I was saying ni you need to have good communication with your barber.
Mwenye ananyoa ni kinyozi.
Baba yako akiuliza maswali mingi bado inasound weird. Babako akiuliza maswali mingi akiuliza maswali mingi usianze hey, nini nini nini, especially if it's your first time ye kukushughulikia.
Ti babako.
So accept tu akuuliza maswali because anataka kufigure out the best way you can look your best.
Kweli. Alafu nilikuja nika notice the first time client amekam, tuseme ni day yake ya kwanza. Kama hata wewe ushave mbio, ushave na 20 minutes, unapatanga utashave na more minutes. Juu unatry ku understand hiyo haircut yake. Juu sasa ndio unamuuliza, hata hiyo day ya kwanza unamuulizanga maswali mob, unamuuliza hii beard, mustache tupunguze ama tuache, hii beard trim nini, so kuna hizo maswali mob. As compared to ukishazoeana na yeye kuna vile inakuwa faster, unajua tu msee ni bald, ndevu tunanyoa hivi na hivi, ama nyewe huchukulia aje day one client akikam?
Okay, me for me, day one ni ile hata hamjazoeana, so pia me as a barber I'd be like, hey, am I really doing a good job venye huyu client anataka? 'Cause most of the time atakuwa tu like, hey, iko sawa, iko sawa. So in your mind utakuwa like, hey, iko sawa kweli? But akikuja the second time and the third time, hapo ndo tutajua, so hivi ndo anatakanga ni shave. So but first time inakwanga a bit shaky shaky, uko like, hey, alipenda kweli? Eh.
Hata mimi mara ya kwanza lazima tuulize hizo details ni nini. Alafu mi sana sana jipataga hata sitauliza hata mara ya kwanza, nauliza mara kama tatu hivi. Hapa hivi tufanye aje? Hapa ulisema hivi hivi hivi. Alafu sasa nikishaishika, hapo penyewe inakuwaga smooth. Juu hapo unajuaga tu, ah, huyu ni hapa nimefanya hivi, nafanya hivi. Kila kitu. Maybe mtu utamuuliza iko sawa. Maybe alikuwa anataka ongezewe kashi, atakwambia pita hapa hii nini. Kitu kama hiyo.
Mi niko na story ingine like maintenance, like venye client anafaa kumaintain nywele yake after ametoka hapa kwa kinyozi. Wasee wengi sana hukuja na shida za nywele, ati wanasema nywele inakatika juu mostly wanapendanga hii story ya kuweka afro huku juu, fade kwa sides. So anasema ya huku juu haimei na anauliza mbona. Hiyo inakuanga swali watu wanaulizanga sana. So Vinu, unaweza semaje juu ya hiyo story?
Hiyo swali ni swali poa. Texture za nywele zinakuanga tofauti. Haya, kuna factor ingine inaweza kuwa maybe kichana. Kuna saa watumia zile mafrocomb za kitambo, zile za plastic.
Ama scratcher. Unajua
Ama si ndio? So ukitumia tool poa kuchana nywele yako itakuwa fiti. Haya, texture ya nywele pia ina depend. Mimi time nilikuwa na afro, hii texture ya nywele yangu hii hujikana sana. So hata ukitumia comb unapata kuna nywele zitastick hapo na unakata. So the more unaichana, tuseme unaichana daily, uko assured unaenda tu ukikata ka 10%, 10%, 10%. So wiki ikiisha umekata nywele mob. So ina depend na texture. Kuna texture za nywele za wasee wengine hata akisha tu kichana kiasi imesimama tu poa. So huyo msee anaweza kuwa na afro kubwa sana. So I think watu wanafaa waangalie texture kwanza. Wajue texture yako ni gani. Haya, kama ni mbaya na bado unataka kuweka afro, because unajua huwezi, kila mtu ako na style anapenda. Ndio maana Taper, amekuonyesha picha ya taper na hiyo kichwa yake hata haikai taper. Lakini tu at the end of the day lazima tu ujaribu kumchonga chonga tu uone vile atakaa. So pia kama msee anataka tu hiyo afro, aangalie kama nywele yako inakatika sana, reduce the number of times yenye unachana nywele. Unaweza kuwa unasema basi mimi nitakuwa nikichana nywele yangu after 2 days, si isikuwe daily, ama kuna msee anachananga akiona tu imeharibika hivi kiasi amechana. Juu kuna nywele zingine ukichana tu hivi after sema hata 1 hour kuna vile imesha shrink. Ukiguzaguza ukifikiria, unajua watu wako na mawazo, ukishikashika tu hivi imesha tena kuwa rugged. So kuna factors tu mob. Mi I think mi side yangu ni angalia texture yako, kama lazima uweke afro, tafuta tool poa ya kuchana hiyo nywele, alafu una reduce number of times zenye unachana hiyo nywele yako.
Kwanza unajua umemention kitu noma sana hapo about hizo hairstyles. So hivyo unaweza pata client amekuja kichwa yake haifai taper.
Yeah.
Juu taper imekuwa popular.
Manze.
By the way, I think ilikuwa after COVID ama kitu ka hiyo.
By.
Imekuwa popular sana. So we Tony unaweza semaje about hairstyle na head shape na watu kujikubali? Unajua kama kichwa yako haiwezi.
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 Mimi yenyewe hapo bado sijui naweza sema nini, but juu kuna wasee wengine wenyewe wanakujaga wanakuonyesha hii ndio style nataka. Nataka hii taper.
True, true.
Na ukiangalia juu sema recently pia nimekuja kugundua. Unaona kutoka hapa hadi hapa hivi wasee kuna tofauti.
I think aoni anasema kutoka hapa hadi hapa.
Hapa hivi hadi hapa. Wasee wako tofauti, kuna tofauti. Kuna wengine unapata ni refu kiasi, alafu wengine tena ni kashort hapo kiasi.
Oh yeah, true, true.
Unapata hata kama ni kupiga hata kama ni fade, unapata hii ingine vile unaipiga fade inakuja juu kiasi hadi inaonekana sawa. Kuna mwingine tu utapiga tu unaenda hivi kiasi naona ishafika pale. Kuna hiyo unajua kama wewe msee una shaving unajua tu kuna ile limit lazima.
Limit.
Unajua tu lazima hii transition inafaa iishie tu hapa. Ikienda above inakuwa unaharibu kitu kaa hiyo.
Weird.
So bado kuna wasee wanakujaga ni unapata si ya kupiga hiyo stuff ya nataka, si ya taper. Lakini juu ya ameinsist unajaribu tu kuiblend. Si bora yeye afurahie.
I think for me ni watu wakuwe realistic. Usione tu celeb fulani useme unataka hiyo hairstyle yake na huyo celeb ana kichwa the same shape na yako.
Yeah.
So hii ni kujijua tu, ujiangalie kwa kioo ama kwa mafoto, uangalie shape ya kichwa yako na uikubali. Kwanza mimi najikubali, mimi niko na kisogo kubwa. So that's why nikiweka hizi malocks pia ndio nifiche kisogo na kubraid bado.
Na ukaamua kubraid, na ukaamua kubraid tena.
La sivyo we mngekuwa mnaangalia na kitu sharp.
So tuseme wewe saizi ungeamua kunyoa bald ingekuwa noma sana.
Ingekuwa noma we. Naweza kaa kama pia Africa walai.
By the patia si word of naweza sema nini, encouragement ama nini. Juu kuna wasee walianza kuweka locks kama mimi, wanaweka tu hapa juu pekee. Ikakuja ikakuwa kubwa. Alafu baadaye wakakuwa mtu kama wewe unataka kuweka kichwa yote.
Oh.
Unaweza waambia nini?
Oh. Ni patience tu by the way. Patience. 'Cause ukijua whatever you're going for, you will stick to it. Kama mi nikianza dready, I was a bit shaky. So nilianza na kushuka, nikashuka hizi ma braids na nywele yangu pekee. Then ma twist pia nikazifanya, nikazigauge, nikaona nywele by the way inaweza kaa poa na dready, acha nianza na temporary. Zile temporary nilianza nazo ni ma comb coils tu zenye zinaweza toka haraka. So nikaziangalia hivi nikasema acha niendelee tu na locks. So hivyo ndo nikaanza hii journey. First, but inspiration yangu ilikuwa na Michael B. Jordan. So unaona pale kwa Wakanda pale amefanya hivi, ameweka nywele hivi.
Side.
So hii ilinichocha. Niko na hiyo style itaweza. So fast forward years later we are here. Hatuwezi zinyoa. So ndo nikaona wacha nike full head juu half head inakaa ni kama niko na vinywele tutatu kwa kichwa nikiziachilia. Iko tricky. So but stage ya kwanza inakuanga ngumu even for anything. Hata ukiangalia mtoi akianza kutembea, hata tembea kama hataanza kukimbia kama Ferdinando Manyala. Kwanza ataanza shaky shaky. So hivyo ndo dread zinakuanga. Hata ukianza hii style ya comb coil, bado huku kwa roots hazitakuwa tight vile, so itakaa, but the more zina mature The more inaendelea ikikaa true form yake. So ni wetu kuwa na hiyo patience.
So far hivi venye naona unashuka so far, hiyo ndio the best way to go about it ama na inakutekaje hivyo hivyo, ina nywele ina grow ama inafanya nini?
Yeah, this is the best way to go about it.
Hebu ambia wasee ujanja hii kitu unafanya.
Oh, janja hii stuff. So mi kenye na do, nimeshuka lines hivi. So before nishuke tena nitaenda like for 4 weeks. Kama ni time ya kuosha naziosha tu kama sijazibomoa, zinabaki hivyo. Itakaa shaggy but nitakuwa ni maintain structure ya nywele. Then sasa nakuja kwa msusi, anazibomoa poa, anazichana vizuri, anazipaka mafuta alafu anazishuka tena. So hivyo ndo saa mi huzi maintain tu. Na ndo nimeona ndo the best way juu sina sitashinda nimechana nywele nikizikatakata. Yeah.
Vin, ndio msee aeke dread. Anafaa kuwa amejifikiria, anafaa kufanya nini ndio msee anataka kuweka locks saa hizi? Juu wasee sana sana niko sure wasee wengi wakiweka locks hata wakogishua hiyo ndio kitu wanataka kuweka, wanaanza na hii rangi, alafu baadaye unacheki imeanza kugrow, ndio baadaye anaweka nini. Unaweza ambiaje wasee juu pia unapata kuna wasee wenye wanaweka ndio locks, alafu unapata amepata kazi tena ananyoa. Unaweza ambia msee anataka kuanza kuweka dread, ni vitu gani anafaa consider?
Kitu ya kwanza usikuwe umechorwa job. Juu kama umechorwa job ni noma, wewe utaweka dread, utaenda huko, utakuwa ni kama unabishana na mdosi.
Juu bado kuna misconception about locks bado.
Kabisa.
Yeah.
So avoid kuwa umeandikwa job, ujue wewe ni self employed. Cause dread yes ni style, lakini inaweza favor sana madem kupita maboy. Dem ataweka dread na ataenda job. Boy ataweka dread aende kutoka job ambiwe ati na hizo stamp na umetumia do.
So at least uangalie na employer Kenya anaweza tolerate.
Yeah.
Kuna ma employers siku hizi wana tolerate locks. Hata ukienda law firms, but you have to know if your boss ana misconception about locks.
Yeah. Yeah. Kitu ingine ni hiyo story ya kusema kuna watu wanasemanga sijui ati nikiweka dread sijui nitakaa aje. Hiyo story hakunanga. Kila mtu anaweza weka dread. Wewe bora tu uko na nywele.
Msee yote
Unaweza weka dread. Ukuwe muhindi, ukuwe nini, wewe unaweza weka tu dread.
hata mlami.
Yeah, hata mlami.
Hata mlami anaweka, wanakwanga wote wako na dread. So si all about ati nitakaaje. Unajua watu wengi wanasema nitakaaje. So unapata mtu anakwambia acha niende na artificial, alafu ndo niweke locks. Wewe kama umedecide, juu ni decision tu. Ukidecide unataka kuweka locks, kila mtu anaweza weka locks. Hata kama uko na kipara, kuna watu tu bado wanaweka locks. So siwezi sema mi sana sana naonanga issue inakuanga kwanza kwa maboys ni hiyo look, kwanza zikiwa ndogo inakanga kubaya. Hata employee hawezi taka kuona ukiwa na locks. So I think hiyo ndio inakuanga tu challenge, lakini mtu yote anaweza weka locks. So sionangi kama iko na ati huyu anaweza weka, huyu hawezi weka. Na hiyo story ya kuweka sijui sides. Hasa anakuweka juu peke yake. Hasa anaekanga juu peke yake. Ni wase walianza na kushave mafade. So mtu ameshave fade anafikanga point anaona hii nywele iko huku juu imekuwa kubwa na sitaki kuikata. Usiniweke tu locks. Sasa unaiweka in the long run unakuwa kama link. Unakuja unaanza kuona hii huku kando inapigwa na baridi. So unataka sasa uweke full head.
Kajoto.
Unaona? Alafu sasa locks inakuwa na freedom tu. Kama mimi locks zangu mimi hufanya retouch once a year. Na imaanisha ati sioshangi, mimi huiosha weekly. So ina depend tu unataka nini. Kama unataka scalp yako ikae imeshine, unaweza fanya retouch after 3 weeks. Kama unapenda growth kama mimi, unaweza fanya retouch after maybe 3 months ama hata once a year ni sawa. So ina depend na preference. So hiyo ndio inafanya locks zinakuwa ziko versatile. Kuna wale wase wanapenda zingine freeform, kuna wase wanapenda zile zenye ziko na ma diamond patterns, kuna wase wanataka zenye ziko na ma square patterns. So ziko tu yani na distinctions tu mingi. So I think hivyo ndio naweza sema.
Umesema? Umesema stuff fulani imeni open ya topic fulani pia tuna need kudiscuss ni guys with men with locks. Ambapo unapata sisi men with locks tunapitianga challenges mingi sana. Kuja hivi kwa streets tunaambiwa sisi ndio tunauza bangi ama sisi ndio goons. Alafu sasa ikikuja sasa kwa relationship unapata dem yako maybe ana nywele mob sana na uko na locks, anakuambia kuna venye utakuwa na nywele mob kumshinda.
Ukienda kwa wazazi wako anasema wewe mbona huwezi kuwa mtu respectable in the society about kumenyoa nywele. Unaona, so nime notice me as a man nimepitia vitu mingi sana na locks. Ama sijui nyinyi kwenyu imekuaje?
Mimi naweza sema sijui Bible fiti sana, lakini kuna ule msee sijui alikuwa anaitwa Samson ama ni nani. Huyo msee alikuwa na malocks big. Si unaona? Wewe unaweza kuwa mwanaume na uko na nywele kubwa na wife wako ananyoa, iko sawa. Ni decision tu. So wife hafai kuja ati anakuambia sijui uko na nywele bigi, ati mimi sina nywele kubwa. Hizo ni sijui nitaziita aje.
Makasiriko.
Hata si nataka kusema kitu kama hiyo. As in hizo tu ni options za msee. Juu utapata wewe uko na hizo locks refu, si ndio? Demu yako nayo ako na nywele short lakini ako na makucha refu. Wewe utaanza kumwambia ati ako na makucha refu au uko na fupi, si ndio? So ni choices tu za msee. Yeah. Ama Tony unasema aje?
Nimesikia akisema hapo sijui ati hiyo watu wa locks. Unasema ndio wananunua bangi ama wanavuta bangi.
Ndio wanauza bangi.
Hey, kwanza hiyo story.
Mimi then nishaikuwa na story ngori. Acha before useme. Kuna time nilikuwa nimetoka bash fulani huko Ngara kwa mabeshte wangu. So ile asubuhi natoka niko hangi kiasi, so obviously jicho iko nyanya kidogo. So natembea tembea hivi, wasi wawili wakani approach. Wakaniambia mimi ndo nauza bangi. Mazee nilichapa mambata hapo kadhaa hadi nikekwa pingu. But unajua tu mwanaume ni kujitetea. Nilijitetea hadi wakani search, wakanipata sina anything, wakaniachilia. So hiyo ilikuwa experience yangu na ilikuwa very traumatic because siwezi sema mi ni gangster. Sijazoea hiyo maisha ya kushikwa shikwa. So hiyo siku nilijua we
Patikana.
kachumbari si mboga.
Lakini na hiyo story, naweza sema hiyo story unasema watu kushikwa na nini, na vile unasema ulishikwa na ukasema wewe ndio unauza bangi. Siku hizi makarao pia wanauza bangi. Makarao wako hapo IG wanatumia hizo maplatform wanauza bangi. So ndo unapatanga karao anakushika wewe na bangi, anakuwekea kwa mfuko na aitoe aseme alikuwa pia ako patrol ako mboka.
Naitwa sema ni mimi.
So anataka kutoa job hapo.
But ati hiyo time nilikuwa mjanja. Hiyo time nilikuwa rada, nilikuwa namwangalia hivi asijaribu kitu kaa hiyo.
Tony anaweza expound hiyo story.
Mi I think sisema ukweli. But mi naweza sema tu yani mrasta. Kwanza niweke rasta kwanza na unaishi ghetto. Lazima bado ukuwe na umauru kidogo ama umauru fulani. Such that huwezi kuwa hata si lazima ukuwe unatumia bangi, lakini lazima ukuwe unajua bangi inaweza toa wapi.
Oh.
Lazima ukuwe unajua bangi inaweza toa wapi. So haimaanishi ati kila mrasta anatumiaga bangi. Juu mimi kuna wasee pia najua ni warasta na watumiagi bangi.
Oh, nilikuwa nadhani unataka kusema pia.
Sema mimi.
Obvious.
Unataka tu niseme peke yangu, unataka kusikia.
Nataka ajianike.
Nataka nijianike hapa. So mi I think though si kila msee ati anafaa tu kujua mambo pia ati mahali kunauzwa bangi. Pia rasta ni culture bado, unaona rasta unajua pia ati kulingana na venye mimi najua si ati rasta ilianza okay ya saa ya hii generation yangu si ati ili influence na Mau Mau hivyo. Ili influence sana sana Jamaica, za huko Caribbean. Na huko ndo unapata wase wanatumia hizo stuff sana. So I think hii generation saizi si sema ni hiyo story na Mau Mau ama za vitu kaa hizo. Maybe Caribbean kaa hizo.
Lakini hii generation yetu unajua ni ngori sana cause hii generation ndo yenye wazazi wanavuta bangi.
Eh, eh. But ni dawa pia cause mi najua for a fact, najua maguka na mashosho kuna wenye hutumia hiyo stuff na inawasaidia sana.
Yeah.
Juu unaweza pata ni shosho ako na arthritis na akitake hiyo stuff inamsaidia asikie hizo mauchungu, inasaidia mifupa zikuwe laini laini kidogo. So I think pia ni misconception fulani ililetwa na wazungu cause ukiangalia culture ya tuseme Rastafarian culture wanakuanga more of wanapenda vitu natural. Kani food wanapenda natural, utapata wengi wao pia ni vegetarians. Kama ni story na dawa ndo wanapenda herbs.
Actually that's why wanaitanga marijuana a herb. So hata ikikuja pia kwa nywele wanajua dread ndo the most natural way ya kuweka African hair. Juu hivyo ndo nywele you grow inashikana. So I guess it's a good thing, ni venye tumekuwa tu poisoned kuangalia ni kama ni kitu mbaya. Eh.
So, nataka kuingia personal kidogo. What's your family's take on people with dreads?
Eh, eh, eh.
Sana sana pia
Mimi kwanza ni PK.
On you.
Mi ni PK. PK mbaya kwa wenye wajui PK.
PK ni kumaanisha nini?
PK ni pastor's kid.
Oh.
Eh. So before my parents were against locks, yo, ni ile hii ni ya watu wa bangi kama tu venye tumedescribe tu sahi. Hii ni ya watu vichwa mbaya, rebellious, kwanza ina show rebellious. Kwanza pia walikuwa wameenda extent kusema zinakaa Medusa. Si unajua Medusa? Venye Medusa inakuanga na nyoka. Unajua hiyo nini logo ya Versace?
Hizo ni nini?
Eh, Versace.
Eh, iko na manyoka juu. Sasa alikuwa anasema hii locks zinakuanga representation ya hiyo. But then over tumekuwa na conversations na wao and I thank God my parents, they are very understanding people. So to this day wanaelewa, though mabeshte wao ndo wanawachocha kiasi, but to this day wako like
Kwani alisahau story ya Samson?
actually hiyo ndio ilikuwa the main excuse
Hakusoma hiyo bwana.
Eh.
in one of our discussions, ndo niliwaambia, nilianza na hapo. Mnakumbuka Samson? Samson alikuwa na nini? Dreadlocks. Na alikuwa the strongest man. So
Alafu sasa hata hivyo hata kuharibia zaidi. Yesu mwenyewe alikuwa na nywele. Hakuwa na locks, lakini tunaonyeshaga alikuwa na nywele.
eh. Okay. Well, yenye tumeonyeshwa ni picha ya mzungu na technically ako na long locks of white hair.
Yenye tunaonyeshwa same hiyo.
'Cause hizo ni manywele zimeenda hivi, si ndio?
Ya makali.
Hizo manywele. Eh, hizo zinakwanga locks. They're still called locks of hair. So if you were to, and I know this is controversial, if you were to call a black Jesus, ungesema alikuwa na dreadlocks. Au sio? Ama alikuwa na nyoa?
Swali ni noma.
You said no, cut your story.
Lakini at the end of the day alikuwa tu na nywele refu wewe jua.
Wewe familia yako.
History mimi kenye nasema mimi madhe yangu angekubali.
Mm.
Pia mimi madhe yangu ni msee church mbaya. Lakini kenye mimi huwanga naambia wasee naweza kaicompare na mtoi mwenye ni mwizi. Ukiwa wewe ni mwizi na unapelekeanga madhe yako do, unampatianga vitu fiti fiti. Time yenye hata utapatikana kwa ngori, madhe yako anasemanga huyu kijana si mwizi. So hata mimi ndo niweze kuweza mapero wangu ndo waweze kuingia hiyo box. Mimi nilikuwa nawaprovidea. So anaangalia, ananiambia, kwa nini uko na hii nywele? Namwambia hii nywele ndio inaleta hiyo do. Nafanya hii job lazima watu waone niko na hii nywele. Ndio sasa kwa hiyo process waweze kunitrust. Yaani tunakaa ni kama tuko kwa community moja, unaona? Hakuna vile unaweza preach. Sijui nitaiwekaje. Hakuna vile unaweza preach salt ama hiyo wine, si ndio?
Wine, water, una drink wine.
Hiyo ndio nilikuwa najaribu kutafuta. So mi niliwaambia hivyo, madhe yangu akaniambia, iko sawa, unaweza kaa nayo kama 2 years alafu utoe. Sasa hivi tuko 3, tunaenda 3 years. Sijui vile kutakuwa, lakini mniombee.
Nataka mniombee.
Huwanga wakubali, lakini at the end of the day ni hiyo programming yao ya kitambo. Sasa hizi vitu zinazidi change.
Yeah.
Kabla uambie hivyo waelewe inakuanga noma sana. Lakini sasa sisi tutadu tukijisukumia tu saa hizi, ndio watu wetu pia wanakuja kutustua pia. Wao pia wanakuja na mastyle zingine noma, pia sisi tutaanza kucomplain.
But always mi najua ile siku nitanyoa kutakuwa na kibasho, kutaleta matent, ng'ombe ichinjwe.
Yeah. Utakuwa kama prodigal son, amerudi.
Walai.
Yuko hivyo. So kila mtu ako na freedom yake, lakini wazae mapero lazima kuwe na hiyo challenge. Juu pia unajua side yao wao wanaona ni kama wana care.
Yeah, true, true.
Kijana akuwe msafi nini nini. Lakini at the end of the day ita happen tu vile inafaa happen.
So pia mimi I think by saizi watu wanafaa kuwa wanajua times zina change, vitu zina change.
Mm.
Sasa tunaenda kwa era tofauti. Siku hizi si enzi kaa venye kitambo ati oh, tulikuwa tunajua kitu ni lazima tu iende hivyo. Siku hizi wasee wako na akili mob, wasee wako na vitu mingi, watu wanajiuliza maswali mob.
Mm.
Najua I think generation ya tuseme millennials ama hapo before them, hapo wanajiuliza maswali mingi.
Mm.
Ndio kama unacheki hadi gava ya Kenya sasa hivi inasimamiwa na Gen Z.
Yeah, true. Mm.
Gen Z wanajiuliza maswali mingi na wanataka wale inaitwa aje?
Wanataka ku practice hiyo freedom.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Juu wase wengine wako wana practice hii freedom.
Mm.
Unapata saizi kitambo ulikuwa hata ukibonga hivi kidogo umekujiwa, umechukuliwa nini nini.
Mm.
But saizi unaweza bonga.
True.
Okay, ndio kuna wenye wanachukuliwa, lakini saizi hata wafanya aje, msee bado atabonga.
Mm.
Juu yeye anafeel mimi ndio kitu mimi naona iko right by me.
Mm. Yeah.
Hata nikienda kwa grave sasa mimi naona hii ndio iko sawa, unaona? So hata mimi sidhani kwetu kuna msee ameweka locks.
Mm.
I think mimi ndio wa kwanza.
Ame break barrier.
Good job, good job.
Na haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa.
Mm.
Lakini tuling'ang'ana. Kwanza saidia mzae pia.
Mm.
Naweza sema hata yeye ni kama wewe, mimi pia ni PK.
Aya.
Mm.
Aya, mi sijaijua hiyo mambo.
Acha ujinga.
Tena kusema.
Eh, sijaijua zi
Anajifanya.
Anajifanya,
for real.
Anajifanya.
Hakuna. Unaona venye unanigeuzia?
So
Mimi sikuwa najua.
kwani tukisemaga tu ni mimi na yeye, huyu ndio tu si
Bana. Mm. Tunataka tuseme hiyo kitu hapa.
Yuko unakuwaga wapi?
Mi nilikuwa najua Vin ndio mwokovu kiasi, alafu mimi, alafu Tony.
Okay, inakuwaga Vin ndiye alikuwa anaenda church sana.
Oh,
But yeye si PK.
okay.
Lakini sasa hapa mimi
Mimi
Wawili.
ndio siendi church sana lakini PK.
na mi ndo naenda church kiasi, lakini mi ni PK.
Na sasa kuna kuanga na hiyo story ya, oh, sorry.
Sorry, sorry.
Kuna kuanga na hiyo story ya wanasemanga watoi wenye ni watoi wa mapasi. Wanasemanga watoi ni wabaya sana.
Mm.
Wewe Link unaweza sema nini juu ya hiyo story?
Mi naweza sema tu ni upbringing. So unaona as a pastor's kid umefungiwa, like you are, umewekewa mipaka mingi sana. Huwezi enda kusocialize na mabeshte wako mtaani juu utaambiwa watakuharibu. Huwezi kati ya madem juu utaambiwa ati hiyo ni dhambi. That was when I was a kid. Alafu huwezi, yani kuna vitu mingi tu unafungiwa, so always utakuwa na hiyo hamu ya kuenda kuona kinyao your peers wanadu, because utajipata tu kwa hizo circles, uanze kubonga mastori na una miss out, hata huwezi changia, of which hivyo ndo mi nilikuwa. So unapata ile time maybe umeingia kole, of which hapo ndo most pastors kids huharibika ni kole. So ukiingia kole kuna a certain level of freedom. Sasa you can drink, you can smoke if you want, you can katia madem, vitu zote. So hapo unaenda all out as opposed to mwenye alikuwa hata before high school alikuwa anafanya hizo vitu.
Yeah.
So unapata hapo sasa ndo anaharibika. Alafu sasa unapata as opposed to huyo msee mwingine mwenye alikuwa ameachiliwa, huyo msee mwenye ameachiliwa ndo anaanza kuslow down, anaona hey, maisha haifai. So sahii at a certain level unaona hey, hawa watu wa pastor ndo wameharibika. It's because of that.
Pia kama hata mimi I believe sana sana tunachangia ndio wewe kama pastor kid ukuwe umeharibika, inakuja na kukaziwa.
Tony.
Mm,
Ka hizi vitu, ka vitu fulani ya kufanya ukiwa mless ama ukigrow up, ndio utakuja unajipata wewe mwenyewe unataka kuzi experience ukiwa mkubwa.
mm,
Hata shule nakumbuka kuna mode tu fulani alikuwa anasema hizi vitu kama hukufanya nini utakuja kufanya baadaye.
mm,
Unaona? Ukiwa unapata hata ndio unapata wasee wengi unapata ni mzae, ni mbigi lakini ako na utoi, unapata analewa, anafanya vitu za utoi.
mm. Inaitwa midlife crisis.
Ni juu hizo vitu maybe hakuzifanya akiwa mdogo. Kuna wengine hata wakilewa hivi unapata yeye bado ataenda atafocus na ajue anaenda tu mtaa.
Mm,
Unaona? Alafu lucky for me unajua mimi sijakuwa na mzae for sana.
mm,
So mi values mingi nimepata nikiwa kwa mokoro.
mm,
So siwezi sema ati inani impact in any way, yeye kuwa pastor.
mm.
So mimi siwezi sema nimelearn kutoka kwake.
No. But okay, pia ikikuja kwa hizo story ya kukazia watoi, I think pia ukikazia mtoi kitu pia unafaa kumwambia kwa nini unamkazia.
Reason.
Ama pia umuonyeshe example, a good example of why they shouldn't do whatever they are doing. So ati uambie mtu, wewe usinini tena kwa shetani. I make sense. Ambia mtu usikunywe pombe kwa sababu ukikunywa pombe you might end up being addicted without the right company. Without the right company you end up being depressed. Alafu hivyo ndo pombe inakuharibu. So hivyo mtoto atajua ni hivi na hivi. Kwanza kuna place huko nini? Sweden, I think ni Sweden ama Switzerland. Where Switzerland. I think when kids reach age ya 16, they They're allowed to have, and this is something very controversial, sorry, they're allowed to have sex at home, at their parents' home, under the guidance of the parents.
Nice, very nice.
Okay, I saw some sense in this because ina provide a safe environment for your kid to explore who they are without the fear of being judged, na akiwa in a safe environment.
Yeah.
Unaona hapo ataleta, kama ni dem ataleta chali fulani mwenye ataintroduce kwa mapero. So hapo mapero atajua, oh, mtoto wetu ako na huyu. Na saa pia wataweza kumadvise, watamwambia wewe sasa ukiwa na huyu chali yako practice safe sex na mkwe vitu kama hizo. So sijui about nyinyi, what do you think about hiyo story ya wa Sweden ama Switzerland wakifanya hivyo?
Unasema wazazi wanaangalia ama wote ni
Aso kuangalia, tuseme in a scenario wanaweza, tuseme you have a daughter, anasema, "Dad, I have a boyfriend." Unamwambia, "Okay, invite your boyfriend to the house." So boyfriend wako anakuja, and before this you've educated your daughter on everything about hizo mambo za lungula na nini. So amekuja kwa oh, boyfriend amekuja, ameintroduce, have dinner, then masaa ya kulala ikifika, watoto wanaenda kwa room moja, nyi mnaenda kwa room yenu. So that's the scenario basically.
Well, according to Kenyan law, inasemaga 18 years. Lakini hiyo ni Kenyan law, si ndio? But me I think hiyo ni stuff pia ina work kiplani, ina work kiplani. At least msee hata mtu huyu ana grow akijua vitu safe zenye anaweza fanya during sex. Juu unapata sisi ama huku Kenya ndio wasee wengi. Okay, wale tuseme wale majority wenye tulikuwa nao high school nini, wasee wengi already walikuwa washa experience sex na already wako shule, na hiyo wazazi hawajui bila guidance yoyote.
Bila guidance yoyote.
Na unapata pia sex education
Hakuna, ina lack.
ina lack. So unapata hapo unapata hata sana sana teenage pregnancies ziko juu. Juu wasee wana experience bila kujua the right guidance. Unaona, so mimi nasema hiyo ina work huko. Pia inaweza work huku. Lakini sasa shida ya huku,
Ah, we sikiza tu venye nimekuambia. After dinner wazazi wanaenda kwa bedroom yao, watoto wanaenda kwa bedroom moja. Ina sound weird by the way, hata nikisema
lakini bado ni tricky. Unajua mimi kulingana na sisi African values na nini nini, kuleta ati mtoi wako anakuja na TX hapo hivi ama anakuja mtoi wako anakuja ku TX kwako.
venye tume bring up.
Hiyo ni noma ya kijana yenyewe.
Tricky.
Hata heri waende wa TX huko, akwambie, by the way sasa naonana na nani.
Na nani eh.
Mimi si unajua ni nani. Hapo mi extreme yenye naweza ona extreme yenye inaweza happen.
Oh yeah.
Ni aniambie tu yenyewe sasa tuko na nani.
Eh.
Tuna date na nani.
Eh. So hapo utajijazia.
Hizo mambo zingine za kukulana, bora tu mimi umwambie cheki kani CD ndio hizi.
Eh, eh, eh.
Si unajua safe nini nini.
Mi side yangu naweza sema hiyo story sijui ya Switzerland hiyo iko fiti, lakini siwezi encourage huku Afrika. Afrika tunafaa tukue different. Au wako na idea yao iko fiti na wako nao. Kitu yenye mi si agree na hiyo story ni unajua sisi kama Africa, sisi tuseme umefika point yenye unaweza fanya hizo mastori, unakuanga na keja yako fulani sijui inaitwanga Simba.
Simba.
So wewe msee mwenye utaleta hapo, as long as tu wewe ulifundishwa, as in ulitrainiwa hiyo story na sex education na nini, umeonyeshwa kila kitu, umeambiwa unaweza have boyfriend na girlfriend, whoever wewe utaleta, cause sisi African kenye ina happeningi ni ukileta msee, madhe yako ataanza kumkagua, hey, huyu ako na tattoo, huyu hapana. Unajua walami ni tofauti, hao waangaliangi vitu kaa hizo.
Angalau vitu kaa hizo ya.
So huku itabidi wewe mwenyewe kenye wewe unataka wewe utago on nayo, as long as ulishafundishwa hizo vitu, hizo lessons ndio za maana. Cause mi huwanga na believe life ya msee inakuanga ni story ilishaandikwa na ikaisha. So sisi hupitia tu hapa hivi.
Sure.
Ukimiss tu chance moja, hiyo chance ulikuwa umiss hivyo. So tukisema tuanze kucopy story ingine, hiyo story inakuja kama inajaribu kubadilisha hiyo story yako. So hiyo story yenyewe watu wanadu iko fiti, lakini kama hiyo story ya kuleta msee kwa hao, mi hapo bado.
Hiyo ni tricky.
Lakini hizo vitu zote ziko sawa, Kenya wanatrainiwa na nini na nini iko sawa. Lakini wewe kama Mwafrika unafaa ulete Badilisha, uko na hiyo freedom as long as unafuata tu hizo ma rules. Kuna hizo ma decisions na hizo stories zote. I think hivyo ndo mimi naweza sema.
Okay. Sasa sijui kukaa kuna time leo, leo niko na matopic mob.
Toa, toa tu.
So, juu hiyo story kuna story fulani umesema. Haya, boy child na girl child hatuwezi lingana, especially when it comes to Africa. So kuna venye boy child, we are even encouraged to have more girlfriends. Na ukiangalia pale girl child, heri akuwe na zero girlfriends, boyfriends, sorry.
Girl child.
Girl child. So what do you have to say? Because for me, I feel kuna equality of some sense pali kenye girl child anaeducatiwa pia boy child anaeducatiwa. As in kama girl child anaeducatiwa ku abstain, pia boy child anafaa ku educatiwa ku abstain, and so and vice versa and so on and so forth. So what we ukiangalia equality, what comes to your mind when you think about equality, especially of the sexes,
Equality umesema in terms of?
in terms of just everything in general, either sex, either livelihood, role in family, vitu kama hizo?
Well, mi naweza sema yaani jibu ya nini, like tuseme mwanaume kumarry ama kuwa na wives kadhaa ama madem kadhaa, mi kwangu naonaga hiyo haina noma juu hata before sisi hiyo ni vitu zimekuwa zikihappen.
Mm, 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 mm.
But sasa kwa mdem kukuwa na wanaume wengi, hiyo naye haiwezi work.
Acha nikuulize swali. Acha tu nikuulize swali moja hapo. So, assuming now you have a daughter and she's about to be a third wife to some person, unaweza kubali?
Kama wanaendana iko sawa.
Mm.
Eh, yangu ni
Mm. Ah, nilikuwa nauliza hiyo ndo nione kaa uko biased kiasi.
yangu ni kama mwanaume uko sawa kukuwa na wives kadhaa, but mdem kukuwa na wanaume kadhaa ni noma.
Mm. Ni noma.
Hiyo sioni ikiwork kwangu.
Why do you think so? Why do you think so?
Ningetumia example ni venye hazikuji, lakini example ziko, msee anawatch anajua. Hiyo example nafikiria ndo natafuta. Inapotea, lakini hiyo umeisema hiyo, you shout hiyo. Lakini in the meantime vingine naongeaga.
Mi naweza sema relationship ni kama maji. Maji tuseme ndio maji si inatoka kwa mountains, ndio? Inakam inaform hizo tu streams kidogo, inaform ka river. At the end of the day itakuja ingie kwa ocean. So time inakuanga iko river, hizo ma streams zikiflow, so unaona inakuanga na hiyo, kuna hiyo pressure, inateremka, inakuanga na hiyo speed, unaona haikuangi iko settled. So the same thing na experiences za relationship. Ndio kuja usettle, unafaa umepitia hizo experiences. Mi nikisikia boys ati alidatingi tu mara moja na akapatanga huyu mdem na huyu mdem ndo amekujanga akamari, sijui tumekutana naye primo, amekuja hadi high school, amemaliza chuo alafu ati amemmarry. Ah, mi sionangi kama hiyo ni jambo. Hata haiwezangi kuwa. So better mse uko na experiences.
Mm.
Hiyo part ya kumarry, mi kwa wife, juu wife, I think siku hizi unajua kumechange. Tony ana oppose hiyo stuff lakini siku hizi kumechange. Unaweza kuwa wewe ni mdem, unaweza kuwa na wasee kadhaa, iko sawa. The same thing na wewe boys unaweza kuwa na wasee kadhaa, iko sawa. Cause siku hizi si ka kitambo. Kitambo ile time yenye tulikuwa tunaweka wasee kwa hao, tunaweka wife, si wife. Siku hizi haitani. Cause huyu msee pia anaenda job, na huyu msee hata anaweza kuwa anafanya job yenye ina make do mob kukuliko. So hata kuna homestead zingine unapatanga wife yeye ndo ana hiyo part ya kwa husband na husband ndo wife, itakuwa the other way round. So wote anaweza pata tu, unaweza pata tu namba zenye unataka.
Mm. Okay, for me naweza sema statement zangu mi zita contradict leo, but when you look at it biologically, madem When you come to how they reproduce, like their eggs, yao ni specific. They have like tuseme 50 number of eggs. Hizo ndo watakuwa nazo for their whole lifetime. So na wataendelea wakizirelease throughout their life hadi ziishe zero, wako na zero. But for guys, when you look at the reproduction, it's constant. It's constant. So in that utapata like biologically ni kai biology was trying to tell us that a lady is more precious in some way na a man anaweza tumika tu indispensable
Kutumika
Tumika aje?
kama dispenser. Sorry, lakini but that's just one idea I have. It doesn't mean I agree with that idea.
hata wewe mwenyewe uagree.
Yeah. But ni kitu ni perception nilikuwa nataka kuwafungulia muone pia.
Sasa vile mnapotezwa. Mm.
Juu we are sharing ideas in this world we are in. In the other hand, mi na believe we are human beings and we are all adults and we have the power of choice. Unaweza sema, "Hey, mi ni mtu mzuri, sikuangi na mademu wengi," ama kama ni dem unasema, "Mi sikuangi na mademu," lakini kwa ground on your streets.
Mm.
So
Wabaya.
so cha muhimu,
Mimi ni mtu mzuri.
Mm.
I think cha muhimu ni principles zako. Kama unajua we ni mtu monogamous, baki hivyo monogamous. In this day and age, you can be monogamous.
Eh? No monogam.
Tumia tumia tu Kiswahili.
You can be unaweza kuwa na mtu mmoja ama unaweza kuwa na watu wengi.
Eh,
Mm.
So ina depend tu na principles zako, how you're taking care of yourself. Ujue ukiwa na watu wengi pia kuna ugonjwa mingi mingi. Hata siku hizi
Kwanza ya China.
ukimwi sio hatari. Siku hizi ni kisonono, kaswende, hizo vitu zingine, kwa sababu hizo sasa ndio zitakuleta kaburini haraka. Yeah? So ina depend pia venye unajiprotect, venye unajitake care. Na pia hiyo kujua watu wengi pia, even as a guy, for me nime experience kujua mademu wengi, like unaenda unaanza kufeel like you're losing a bit of yourself. Every time una interact na different different, hata unaboeka, like inakuwa tu hi hi, how you, fine, mnafanya activities zenu alafu ni hivyo. Yani there's nothing special about it, rather than when you meet someone special you're like, yeah, at least, not the one, someone special.
Yeah. So umesema the one na yuko.
Ah, special na the one so the same.
Oh, tofauti.
Tofauti.
So unamaanisha
So unafaa utafute someone special.
Someone special for you.
Na utajua aje?
Si utafeel.
How?
Si
Utafeel aje? Si the same feeling una feel kwa huyu.
mm.
ushi feel special?
The same feeling. Eh?
Ushi feel special?
Mimi ku feel special. Kiaje?
As in ushi feel, na feel special leo. Na feel special.
Mimi kivyangu kwa mimi mwenyewe.
Nani alikufanya feel hivyo?
Si mimi mwenyewe. Si nimesema mimi mwenyewe. Hapo hujasema kama niko na dem.
Ah ah.
Eh.
Okay, ushi feel special kama uko na mdem?
Sikumbuki.
Unatudanganya. But anyway, huyo mtu mwenye anafanya ufeel special, huyo ndo mspecial. Mspecial.
The same thing na the one.
The one hakuna.
Ndio tunajaribu tu na vitu mingi.
Hakuna.
Ana unaipatia hiyo jina.
Eh, unaipatia jina the one. Na ni the same thing.
Mimi kenye najua na Link ni msee vile naongea ni ule msee mwenye akipata mtu mmoja hivi amefocus hapo. Sasa kujua meso huko kwingine ama kwingine hataki ya hapa. Na sasa hiyo ndio inaletanga noma. Sasa tulisema kama wanaume usiwahi fall, usiwahi fall. Fall hapo ndio shida zinatokeanga cause
That's so well fall. I say love is a beautiful thing.
hii love ni kitu tu inakuanga imecreatiwa kupitia hizo sijui zinaitwanga ma oxytocin ama nini. Ni hizo tu maufala so juu unapatanga the same person mwenye umempatia hiyo energy yako Yote juu the same person mkikosana ina tables zina running Yeah, so stay bold na mi huwanga na encourage wasee try as much vile utaweza kama unaweza kawa confused.
My hormones. Mm. True, true, true. But you have a point. Mm. Mm.
Ukiweza kuconfuse msee design yenye leo anaona ni kama umefall, kesho yuko huko.
And this is the person advising you.
Unajaribu kubalance. Mi nasema tu kitu yenye at least itafanya hiyo kitu ikuwe spicy, because ukianza kureveal kila kitu mara moja, hiyo kitabu watu wameshasoma hiyo kitabu, imeisha, imeshakuwa.
Yeah, true. Mm.
Yeah, so ina encourage wasee ku stay bold, go hivyo. Yeah, na ujaribu kuswitch. Leo unatumia, usitumie tu gia moja. Yeah, unafaa kuswitch.
Tukimalizia malizia bila kuexplain. Demu unapenda ama demu anakupenda?
As in niseme jina yake.
Bila kuexplain.
Eh?
Bila kuexplain. But jibu. Demu unapenda ama demu anakupenda?
Oh, either of the two.
Bila kuexplain.
Dem anakupenda.
Dem anakupenda.
So I think hakuna topic ingine. I think leo imetosha kwa leo.
Tupatane kwa hiyo ingine.
Tumekusanya virago, director hapo atupeleke nyumbani. Lakini msisahau ni reggae ya kinyozi kila siku, si ndio? Na mimi nimekuwa TI Tony Ice.
Kama siku zombo, Lincoln au Linklocks.
Miloki, tupatane kwa hiyo ingine.